Bishop Muriuki uria atungata kanisa ya Kingdom Evangelical Church ntere Chuka, na uria thaira uri mukariri giti wa mapastors bonthe Chuka, natongoririe maromba maria makuruthukite iri ya QB wandi ya Mugwe, aria mitino mingi yumbite kuwa igikujagirwa bantu aga.
Kama vile tuliahidi wakati tulikuwa burial ya ile familia ilipoteza watu watatu, tukatangaza ya kwamba siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 3 tutakuwa na maombi, ni kwa ajili ya ku cleanse au kutakaza barabara yetu na kuomba kwa sababu ya zile ajali zimetendeka within a week. Kulitendeka ajali kadhaa, kuna zile ziliua watu na zingine magari zikaumia na pikipiki.
Nkuruki Muriuki noritie mandereva ugwiga bari ritho barabarani.
Waendeshaji magari na pikipiki, maana Biblia inasema katika Kutoka 20 mstari wa 13, usiue. Hiyo ni kumaanisha mwanadamu anaweza akaua either through negligence, mwanadamu anaweza akaua wakati ana overspeed, wakati ana drive gari vile isivyostahili. Lakini niseme kuna ajali zingine ambazo si normal, unakuta ya kwamba ziko na force zingine nyuma yake, na ndio maana tukaamua tukuje maombi, kwa sababu hakuna vile ni mahali pamoja, si eti kuna mlima useme gari lazima iwe maybe ni brakes ziliisha ama nini, ni mahali tambarare. Kila wakati watu wanakufa, na every year mahali hapo huwa kunakufa watu wengi, wanagongwa wakitembea na wengine wanagongana.
Na kura thirikari gwicira kuthondeka bumps bantu aga na kenda kurigira mitino ta ino.
Kuna maeneo kama hiyo eneo ambayo hiyo ajali imetendeka sana, hii area ya Ora hapa, ikiweza kuwekwa bump si mbaya, kwa sababu itasaidia kupunguza mwendo wa kasi wa magari, maana sometimes they are overspeeding, na unakuta ya kwamba ikiweza kuwekwa bump, maana ile bump iko ni ile iko njia ya kuingia Kirege. Kwa hivyo ikiweza kuwekwa ingine hapo area ya Kunu na ingine iwekwe within Ora, itakuwa pia imesaidia to reduce the speed. Ile inahitajika serikali iweze kutekeleza. Kama ni bump wataweka, kama ni barabara maybe si nzuri watatengeneza, lakini sisi kama wachungaji tumekuja kushughulikia ile ya kiroho, na ndio nimetangulia kwa kusema pia waendeshaji magari tuwajibike, tusikuwe na ile overspeeding. Mahali kumekuwa na speed limits tunaweka ili tuweze kuangalia maslahi ya watu wetu.
Araurite aciari kumenyera ana bago mono kagitani gaka bari rutha.
Watoto wako nyumbani na hawa watoto ni wetu, na ni responsibility yetu kuwalinda, tusiwapatie nafasi ya kujiharibu, maybe kupitia kuwapatia pikipiki, wengine kuwapatia freedom ya kuzurura usiku. Tusiwapatie freedom ya kuwa wanakaa nje, hatujui wako wapi, na wanakuja usiku wa manane. Angalia mtoto yako ana shida wapi, anakaa na nani, na wakati wa kurudi shule, tu avoid pia ile msongamano ya watoto kukaa Chuka Town. Unakuta mtoto alitoka nyumbani saa 1, lakini bado saa 10 hajafika shule.
Nkiripotera Mwenda Ntu kuuma ntere cia Chuka, mbita Mwenda Muriithi.